Wewe unavyojiona hapo ulivyo una hofu. Kwanza kilichofanya hapo unanisimamisha mimi nani yako? Unanihusu nini? Uone hata haya wewe. Au unataka tupashe kiporo? Eh? Umeniona mtoto wa kike nimependeza, nimenawiri, unajifanya oo, sijui nini nini. Wewe mimi nani yako?
Oya. Usazana wa mtoto si yule pale wewe.
Ilifika hatua maswahaba yani walikuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haya yote kutokana na mambo mazuri walikuwa wakiyafanya. Lakini sisi kwa upande wetu, kwa sababu sisi hatukuwa maswahaba wala hatukuwahi kuona maswahaba, lakini tuliwahi kupata kuyasikia yale maneno ambayo walikuwa wakiyafanya, matendo makubwa walikuwa wakiyafanya maswahaba. Lakini sisi tukiyachukua kadhaa tu tukayafanyia kazi, basi naamini tutapata faida kubwa sana na tutaishi salama salimini katika hii dunia mpaka kesho akhera. Lakini vile vile hatujachelewa, hata mimi na wewe tunaweza tukafata baadhi ya mambo yaliokuwa wakifanya maswahaba na sisi tukaingiza dini kamili katika nyoyo zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Miongoni mwa haya mambo ambayo yanatakiwa tuingize katika nyoyo zetu na sisi tuyafate, ili mojawapo ni kalimatu tauhidi, kwa maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa maana ya kusema kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hapaswi kushirikishwa na kitu chochote, na kukiri kabisa kusema Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hivi na kwa kukiri huku, basi moja kwa moja tayari sisi tunaingiza dini kamili katika nyoyo zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Lakini jambo jingine kwamba swala, kusimamisha swala, kwa maana kuswali swala kwa wakati, sio kuswali kwa mafungu mafungu kama baadhi ya watu wanavyofanya. Yaani mtu utakuta na swali asubuhi, haswali kipindi vyote mpaka usiku watu wanaswali. Sasa hivi haitakiwi, wala ile kuswali mtu kwa ria, ili uswali mtu kwamba vile labda mtu akuone, watu fulani wakuone, vile haitakiwi. Maana utakuta mtu aenda msikitini kuswali labda kwa sababu kuna mwenye nyumba pale anaswali, kwa hiyo naye akienda kuswali anategemea labda mwenye nyumba atampunguzia kodi kwa sababu yeye ni khamsu salawati, lakini haitakiwi. Inatakiwa mtu uswali kwa ujumla, uswali kwa moyo thabiti kabisa, na ukiswali kwa nia thabiti kabisa, kwa kutegemea thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari sisi tushaingiza dini kamili katika nyoyo zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Kwa sasa hivi uende katika shtighali zako, lakini baadaye inshallah tukutane baada ya salatu dhuhuri ili tuweze kufanya jaula. Au unasemaje ndugu yangu?
Ah, jambo la heri.
Basi inshallah.
Sababu tutakuwa tumetimiza sunna ya Mtume pia Tumefanya matendo ya kumfurahisha.
sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kabisa.
Basi baada ya swala ya dhuhuri, mimi naomba kama utawahi kutoka au nitawahi kutoka, tusubiriane ili tupate kwenda kwa pamoja.
naam, Basi inshallah.
Basi inshallah.
Shukrani sana Sheikh. Inshallah.
Nada. Nada. We Nada.
Abe bibi.
Kwa unafanya nini saa zote mjukuu wangu kipenzi changu?
Bibi, nilikuwa naangalia katuni.
Katuni tu? Utazeeka na katuni. Ha, ngoja nikutume, nenda ngoja ukanunue unga eh? Ukimbie. Si unaona uji unachemka?
Ah bibi.
Ah, na wewe hiyo ndoo sasa uisogeze kwa pale. Ndio nini unaweka ndoo hapo?
Hivi kwa nini unapenda kujidhalilisha? Binti wa Kiislamu kama wewe unavaa mavazi ya ajabu ajabu hayo. Hata katika nafsi yako hakuna hata ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini lakini?
Wewe unavyojiona hapo ulivyo una hofu. Kwanza kilichofanya hapo unanisimamisha mimi nani yako? Unanihusu nini? Uone hata haya wewe? Au unataka tupashe kiporo? Eh? Umeniona mtoto wa kike nimependeza, nimenawiri, unajifanya oo, sijui nini nini. Wewe mimi nani yako? Tena ukome. Nyinyi ndio wanaume ambao mnawakalisha wake zenu nyumbani, mnawavalisha mijuba, minikabu, misoksi, hata kucha hawaonekani, mnawafundisha uchafu. Tena kuanzia leo ukome kunisimamisha simamisha ovyo mtoto wa mwanaume mwenzio. Sijui unanielewa vizuri eh? Mbwa wewe. Mwanaume mzima. Ho, ho. Wow.
Kwani vipi mwanangu?
Kiukweli mama, mimi sijapenda. Yaani yule mtu anajifanya mimi ananijua sana au amenizoea sana. Kiasi kwamba mtu ananikuta njiani anaanza kunisimamisha na kuniambia maneno yake ya kijingajinga, mimi sijapenda.
Sasa mwanangu, nani huyo akukupa maneno tena?
Sio Mquraishi. Yaani anajifanya yodini kama yeye ndo amebebeshwa kichwani. Kila anaponiona oh, vinguo, sijui wigi, sijui yeye anamhusu nini maisha yangu mimi? Mbona mimi sifuatilii maisha yake?
Mimi nilifikiri sijui nani kakukera, sijui nani kakuuzi vya kukuuzi, kumbe ni huyo mpumbavu.
Kwa sababu gani yeye ananifuatilia mimi kama kitu gani? Nimemkosea nini mimi? Kila anaponiona maneno, kila anaponiona maneno. Anachukulia mimi ananiweza sana, si ndio? Eh?
Mimi sipendi.
Hebu lete huku mwanangu, kuwa na amani.
Ila ipo siku nitakuja kumfanya kitu mpaka mwenyewe ashangae.
Umefika tena wakati mzuri, hebu kaa kwanza tule. Nada, uhakikishe unamaliza hizi dagaa zote na ugali.
Umeenda shule leo?
Ndiyo mama.
Ah, samani jua hujaenda. So mimi natoa hela zangu afu unaenda kucheza cheza tu.
Ah, mwenzangu, hata kama nimesoma ngumbalo, umuhimu wa elimu ninaujua. Mjukuu wangu ameenda vizuri, si ndio mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Usijali mwanangu, hilo liko ndani ya uwezo kabisa. Sasa hapo kwenye kukaa, mi mama yenu jamani, uzito si ndio naenda kufanya mazoezi. Hebu rudi nyuma kidogo mwanangu, mjukuu wangu. Kwenye kukaa hapo, kwenye kukaa.
Pole.
Mjukuu wangu usije ukachukua huu mwili. Maana yake Uhakikishe huo ugali na dagaa vinaisha eh?
Sawa bibi.
Karibu.
Asante.
Mzee mwenzangu. Ulikuwa unatembea unasogeza sogeza vijiti njiani nini?
Kwa nini?
Ungekuta sima iko hapa tungesema wewe ni mkulima.
Basi wewe hujui, mimi ndio mkulima. Ukikuta sehemu chakula kimeisha, basi wewe unahimizwa kulima. Lakini ukikuta sehemu chakula kipo, wewe mvivu.
Una ukulima gani wewe? Ungekuwa mkulima, ungekuta sima iko hapa.
Huo uvivu.
Shikamoo.
Marahaba binti, ujambo eh?
Nada. Nada. Nada amka. Nada amka.
Si Nada huyo. We Nada. Nada. Eh.
Mama Amina yuko wapi?
Mama Amina amepata simu ya dharura.
Kwa hiyo imekuwaje?
Kwa maelezo niliopewa ni kwamba alianguka.
We Sandra, imekuwaje na mwenzako?
Tulipewa pipi na Ustaz Mquraish. Ya kwangu sikula, ila Nada alikula.
Mama yake na Nada kafika?
Mimi hapa.
Sawa. Njoo.
Salamu alaikum.
Kwa mafikirio yangu nilitumaini kuwa utakuja na baba wa mtoto wako.
Hapana, nisingeweza kuja naye kwa sababu siko naye kwa sasa. Niko mimi kama mimi.
Sawa. Lakini kwa mujibu wa vipimo vyetu ambavyo tumevifanya, tumekuja kugundua kuwa mwanao amekula kitu chenye sumu.
Sijakuelewa. Mwanangu amekula sumu?
Ndio. Na kwa kuwa mlimchelewesha kumfikisha kwenye kituo chetu cha afya, tulijitahidi sana kulingana na uwezo wetu ili kuhakikisha tunaiweka sawa afya ya mwanao. Lakini nisikitike tu kukuambia kwamba Nada amefariki.
Eh?
Afadhali tumekutana na mwanangu. Nilikuwa nakuja huko huko hospitali. Vipi bwana?
Mama. Nada. Nada amefariki.
Eh? Nini? Nada huyu mjukuu wangu au Nada wa jirani?
Ni wewe mama.
Haujaangalia vizuri. Twende turudi hospitali. Twende hospitali kwanza.
Sio hivyo mama. Lakini tayari nishamjua muuaji.
Muuaji nani?
Alimuua ni Mquraish.
Mquraish anataka nini mimi? Ananitafutia nini familia yangu?
Wacha nimfuate huko huko. Atanieleza kwa sababu gani amemuua mwanangu.
Mama Nada. Mama Nada.
Kazi tayari, kazi kwisha. Chezi ya mama mia wewe.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mquraish.
Manada, mbona uko hivi?
Yaani mpaka muda huu ninavyokuambia, mtoto wangu hayupo. Nada amefariki.
Nada amefariki?
Hivi Mquraish kweli wa kumuua mwanangu mimi?
Mquraish? Mquraish amemuua mwanae? Siamini.
Naomba namba zake.
0662 11 30 32.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Unaona, hapatikani. Anajua kitu alichokifanya, anajua. Ila kwa hili lazima atalilipa, lazima atalilipa Mquraish, lazima atalilipa.
Brother, samahani. Hivi una habari kwamba Nada amedondoka hafla?
Amedondoka ghafla? Ilikuwaje?
Hata mimi sifahamu, ila nimeona ni vyema nikupe taarifa.
Si nilikuwa naye muda si mrefu hapa kabla sijaenda msikitini.
Hiyo kazi ya dini inahitaji subira ya hali ya juu sana. Na ndio maana wenzetu maswahaba walipatia mambo makubwa sana mpaka leo hii sisi tukaupata Uislamu. Changamoto nyingi sana walizipata. Kwa hiyo na sisi pia inahitaji tufanye subira hali ya juu sana yani, ili tuweze kufaulu katika tuno. Halo?
Halo. Mama Nada anakutafuta. Anasema umehusika kwenye kifo cha Nada.
Unasema?
Mama Nada. We Mama Nada. Unaenda wapi sasa? Kwa hiyo imekuwaje mwanangu?
Mama, nimezunguka kila sehemu, sijamuona. Na hata nimepita nyumbani kwake hayupo.
Huwezi kuamini, nimetoka kituoni kuomba usaidizi wa maaskari ili watusaidie kuendelea kumtafuta.
Afande.
Ndio.
Nilikuwa na shauri jambo hili tulifuatilie sisi au acha akapumzike.
Sawa, nyinyi mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Sawa. Naomba kitakachojiri mtufahamishe.
Hakuna shida, tuacheni sisi, sawa? Ah, kazi njema.
Unajua swala la ndoa si kitu kidogo. Hata kama yeye anakunywa anakutukana, usikate tamaa. Jaribu kukaa naye chini, mueleweshe kama mke. Na siku zote unapomwelewesha mtu usitumie nguvu. Kauli inaweza kumbadilisha mtu. Kingine, jitahidi huwe unaamka usiku. Swali, muombe Mungu. Fanya dua kwa ajili yake.
Mashallah, nimefurahi sana mke wangu. Kwa hakika hili jambo ni zuri sana. Na mimi nafurahi sana ukiwa na marafiki kama hivi na mkawa mnapeana mawaidha kama hivi. Kwa sababu sisi sote tunaishi, lakini asilimia kubwa wanaotuharibu ni marafiki. Na mtu asilimia kubwa akiwa na marafiki wabaya, basi na yeye atakuwa mbaya. Lakini akiwa na marafiki wazuri, na yeye bila shaka atakuwa mzuri. Na siku zote mtu akikaa na muuza manukato, bila shaka naye atanukia uzuri kwa yale manukato anayouza. Na vile vile mtu akikaa na muuza samaki, na yeye lazima anuke shombo. Sasa inapendeza mke wangu kama hivi kwamba ukawa na marafiki waliokuwa wazuri, wale unahisi kwamba huyu rafiki atanipoteza, basi tengana naye mapema. Usiamiliane naye mtu kama huyo.
Inshallah mume wangu, na kauli zako ndo zinanifanya niwe hivi.
Inshallah, mashallah, nafurahi kusikia hivyo. Inshallah. Mwanangu Nada yuko wapi?
Nada itakuwa anacheza kule na wenzake.
Kwa michezo. Lakini kapitia masomo yake. Leo mwanangu Nada, nataka nikupe zawadi nzuri ile unayoipenda. Sawa?
Sawa.
Hii hapa. Lakini zawadi hii sikupi bure bure. Na kufanyia mtihani kidogo, ukiweza basi utakuwa umeipata. Zungusha mkono. Zungusha. Nitakwambia shika pua, unashika pua, sawa? Shika mdomo. Ah, umeweza mara moja. Bado mara mbili, sawa? Aya, zungusha tena. Zungusha tena. Zungusha tena. Shika kichwa. Ah! Bado mara moja. Ukiweza na hiyo, hii zawadi itakuwa ya kwako. Sawa eh? Zungusha tena. Zungusha, zungusha. Shika jicho. Ah. Umekosa, umeenda wrong kidogo, umeenda huku, alafu mudi zako huku. Tunafuta, tunaanza tena upya. Haya, zungusha. Zungusha. Shika sikio.
Sikio ndo hilo. Ah, hii ndio sikio kwani? Tunafuta, tunaanza tena huko.
Banada na mtoto wako. Kwa hiyo tunakula saa ngapi? Maana njaa zinauma.
Basi kachukue dagaa.
Sawa.
Basi mimi natoka na Nada mara moja.
Unamzoesha vibaya huyo. Shauri yako.
Unajua Mama Nada, hakuna kitu kizuri katika haya maisha kama kuishi kwa kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Yaani kuishi kwa kufahamu kwamba wewe Mwenyezi Mungu anakuona na lolote unalolifanya basi Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona lile unalolifanya. Siku moja wazazi walikuwa wanalalamika juu ya mwalimu. Kwa nini mwalimu anampenda zaidi mwanafunzi fulani kuliko wanetu? Ikabidi wazazi wamuendee mwalimu wamuulize, hivi mwalimu, kwa nini unampenda zaidi mwanafunzi fulani kuliko sisi wanetu? Huyo unayempenda ana kitu gani zaidi ambacho kimemshinda ama kimewashinda watoto wetu sisi? Mwalimu akawaambia ipo sababu. Kilichofanya mwalimu akawaambia, nitawafanyia interview, nitawapa mtihani, alafu wenyewe mtasema na haki ya kumpenda huyu mtoto ama sina haki ya kumpenda. Basi mwalimu siku moja akawaambia watoto wote, kila mmoja aje na kisu na kuku. Siku hiyo wanafunzi wote wakaja zao pale shuleni, kila mmoja ana kuku wake na ana kisu chake, na wazazi wako pale wanasubiri matokeo ya ule mtihani ambao mwalimu atakaowapa wale wanafunzi. Basi kilichotokea, mwalimu akawaambia wale wanafunzi, nendeni sehemu yoyote ambapo mnahakikisha kwamba hiyo sehemu hamuonekani na yoyote, mumchinje huyo kuku. Basi wanafunzi wakatawanyika, kila mmoja akaenda sehemu yake. Mwingine akaenda kwenye miti huko, mwingine akaenda kwenye mapango, mwingine akaenda chini ya uvunguni mwa vitanda vya mama zao. Kila mmoja akaenda kujificha ambapo anaona mimi hapa sionekani na yoyote, akachinja kuku wake. Baada ya muda wanafunzi wote wakarudi, kila mmoja tayari kashamchinja kuku wake, kasoro yule tu ambaye anayependwa na mwalimu, yeye hakumchinja ule kuku. Ikalazimika sasa wazazi waanze kumwambia mwalimu, sasa mwalimu, unampendaje mwanafunzi ambaye ana kiburi? Wanafunzi wote uliowaambia wakachinje kuku wamekuja hapa wameshamchinja kuku wao, lakini mbona huyu hajachinja kuku wake? Mwalimu akawaambia, subirini nimuulize mmoja badala mwingine kutokana na mtihani niliowapa. Je, kwa nini yeye hajachinja? Atatuambia. Akamuuliza mmoja, wewe umemchinja wapi kuku wako?
Mimi nimeenda huko kwenye mapoli, nimeona sionekani na yote, nikachinja. Wewe, mimi nimeenda huko kwenye mapango, nimeona sionekani na yote, nikachinja. Akaulizwa yule ambaye hajachinja, wewe mbona hujachinja kuku wako? Akasema, mwalimu, kiukweli katika mitihani uliotupa, huu mtihani umezidi. Kwa nini? Anasema umetuambia tuende sehemu yoyote tukachinje kuku sehemu ambayo hatuonekani na yoyote. Mimi kila ninapokwenda naona Mwenyezi Mungu ana. Kwa hiyo yule mwanafunzi akamwambia, kwa hakika mwalimu, umetupa mtihani mgumu sana, kwa maana ya kwamba umetuambia tuende sehemu yoyote, hiyo sehemu ambayo hatuonekani na yoyote, alafu ndio tuchinje kuku huyu. Mimi nimeshindwa kuchinja kwa sababu kila ninapokwenda, kila ninapojificha, naona bado Mwenyezi Mungu mimi ananiona. Kwa hiyo wazazi wakafurahi sana kwa majibu ya mtoto yule, na wakasema kwa hakika mwalimu una haki ya kumpenda huyu mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa mtoto huyu anapokuwa katika tabia kama hizi za kuona kwamba mimi sehemu yote ninapokwenda, chochote ninachokifanya Mwenyezi Mungu ananiona, hawezi kufanya chochote kilichokuwa kibaya. Kwa hakika lazima atafanya kilichokuwa kizuri. Na sisi tunatakiwa tuishi katika mazingira kwa maana kila tunachokifanya tuhakikishe tufahamu Mwenyezi Mungu anatuona, na chochote tutakachokifanya Mwenyezi Mungu atatulipa.
Sawa. Alafu kuna kitu unajua mwanao Nada sasa hivi nguo za shule hana kabisa, zimechakaa. Ile sketi imechanika, shati ya juu imechoka kabisa. Kwa hiyo jitahidi umnunulie mpya. Kingine inabidi tutafute nyumba ya karibu tuhamie, kwa sababu huku mbali, na ukiangalia mazingira yetu nauli ya kumtoa hapa mpaka shule na yule mtoto kuhangaika na magari sio vizuri. Kwa hiyo tungetafuta nyumba ambayo ipo karibu na shuleni kwao tuhamie.
Sawa, hamna taabu.
Hivi vituko vyote vile ulivyonifanyia bado hujaridhika navyo tu? Kwa nini unapenda kunidhalilisha kiasi hiki? Hebu niambie, mule umetoka kufanya nini?
Swali gani leo unaniuliza? Nimetoka kucheza karata.
Hivi kwa nini unapenda kunidhalilisha? Hivi unaniweka katika fungu gani mimi? Kwa nini unanifanya vituko kila kukicha? Nini lengo na madhumuni yako sasa? Hebu niambie ni lipi?
Lengo langu ulijui? Lengo langu ulijui? Kila siku nakwambia nigee talaka yangu, nigee talaka yangu, hutaki kunigea. Maana yake nini? Una kazi ya kunzeesha tu mtoto wa mwanaume mwenzio. We kutu umevaa mikanzu. Mimi nataka wanaume watanashati, wanaojielewa, wenye mionekano yao. Hata mlegezo anavaa. Wewe ile kanzu mlegezo unaovalia wapi? Eh? Angalia madevu yake. Unyoe eti sunna ya Mtume. Sunna gani ya uchafu? Lo! Uone hata haya wewe.
Subhanallah. Sasa ulipofika umefika pabaya. Takupa haki yako unayoitaka.
Utakuwa umenisaidia.
Sasa huyo mtoto naenda naye wapi?
Mtoto wako yupi?
Nakusudia huyu mwanangu Nada.
Tena nilikuwa sijakwambia tu muda mrefu. Huyu sio mtoto wako. Huyu mtoto wa Mudi. Nilitaka tu urahisi wa maisha kwa sababu sasa hivi maisha magumu. Upo?
Mama Mia, hongera sana kwa kazi nzuri uliyofanya.
Asante.
Unajua sijategemea kama kazi ungeiona nyepesi kiasi hiki.
Ala. Ha, hivi unachezea mimi? Eh? Aha. Alafu unajua kitu kingine ambacho kimesababisha nimwamini sana kiongozi wetu? Pale alipokuja kuniambia kwamba ukimaliza hili la mjukuu wako mguu wako utapona. Umekiona kidonda kile?
Ndio maana nikakwambia hili limeisha, na yeye huwaga ananyoka hivi huwa pindi pindi. Sasa umalizie kazi iliyobaki.
Yaani hili ndio lililokuwa linanisumbua kidogo, lakini hili hapa ai, mie tena.
Ukiongea kama utani, kumbe unafanya kweli.
Oya. Usazania wa mtoto si yule pale yule.
Sama Nada, utalia na kukaa hapo mlangoni mpaka saa ngapi? Si bora wewe uende tu, mambo mengine yatafuata.
Mimi siwezi kuondoka hapa mpaka atakaporudi.
Unajua anarudi saa ngapi? Je, asiporudi?
Labda nikuulize swali moja. Una mtoto? Umeshawahi kufiwa? Umeshawahi kuondokewa na mtu ambaye unampenda? Mimi nafikiri unajua maumivu yake. Siwezi kuondoka. Siwezi.
Dada, huyu ndo mtumia wako?
Ndio afande. Hivi kwa sababu nilikwambia yule sio mtoto wako ndio umeamua kumuua? Kwa nini? Mquraishi ameniua mimi zenu jamani.
Mimi sijamuua mwanao, na inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia jua hili. Mwenyezi Mungu atakudhihirishia jua hili unalolihukumu mimi.
Dada, nenda nyumbani, kuja kituoni kesho saa 5 asubuhi. Sawa?
Katika siku ambazo nimefurahi leo nimefurahi sana.
Mzee mwenzangu, kilichokufurahisha mpaka umefurahi kiasi hicho ni nini?
Kwani wewe hujui? Mimi nilikuwa naliona hili jambo la mjukuu wako kubwa sana, lakini umelifanya kwa wepesi. Sasa malizia kwa mwanao upate cheo mama.
Ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Sasa wewe uzee wako ni nini?
Wewe hujui uzee wangu. Uzee wangu ni kukuhimiza. Umemaliza mjukuu, sasa na kuhimiza tena, maliza kwa mtoto wako cheo.
Hichi kifaranga tulichokimeng'enya hichi, hata mchuzi wake bado hatujanywa. Uniambie eti kazi kubwa. Alafu sasa kitu ambacho wewe hujui, sasa hivi ndo tumeuwasha moto. Mwanangu Mama Dana na Mquraishi ndo sasa hivi tunawachanganya, tumeshawachanganya, na asipokuwa makini nampa na kesi nyingine.
Hilo ndio jambo la msingi sana la kulifanya.
Kilichokuwa kinanizuia wakati ule, kila tukienda tunamkuta Mquraishi anafanya swala, tunashindwa kuingia. Lakini kwa sasa hivi atakiona cha moto.
Kumbe yule ndo alikuwa anasababisha tusifanikiwe.
Hivi mzee mwenzangu, we unasema sijui eti kuna uzito hivi, kuku wako mwenyewe manati ya nini?
Afande, Yule stahili adhabu, anayetakiwa kupewa adhabu hiyo ni mama yangu mzazi.
Na Mquraish ndio sasa hivi tunawachanganya, tumeshawachanganya, na asipokuwa makini nampa na kesi nyingine.
Hilo ndio jambo.
Afande, nakuhitaji ofisini kwa haraka sana.
Mko chini ya ulinzi.
Umefanya nini kwani?
Twende mama, utakwenda kufahamu huko huko.
Mama shuka.
Baba.
Dunia imenifunza sana. Yaani siku moja tu katika maisha yangu imeharibu kila kitu. Mtoto wangu siko naye, mama naye ndo hivyo. Najisikia hadi aibu kuangalia usoni, najisikia aibu kwa niliyofanya kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudhihirishia hilo. Kipindi chote naona mimi mbaya kwako, lakini leo umeyabaini sasa na kufahamu nani mbaya wako.
Naomba nisamehe. Kuanzia leo na kuahidi nitaswali, nitafunga na nitafuata nguzo zote za Kiislamu. Nitarudi kama mwanzo ulivyokuwa umenioa. Nitakudharau, nitafuata kila kitu utakachoniamrisha. Naomba nisamehe Mquraish.
Sawa, nimekuelewa, nimeshakusamehe pia, nimeshakuridhia kabisa katika nafsi yangu, kwa sababu naamini tayari umeshajifunza. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe, mimi nani nisisamehe? Nimekusamehe pia nimekuridhia. Kuanzia leo wewe ni mke wangu.
Asante.